Okay, mimi leo bwana nataka nikusanue kuhusiana na mfululizo wa katuni za Simpson. Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mambo ya mtandao, yani internet, hizi pages za social media nyingi nyingi sana, unaweza ukawa umewahi kukutana na vikatuni fulani hivi rangi ya njano, umeona, chengine cha kike, chengine cha kiume, kikielezea elezea matukio mbalimbali. Pengine pia unaweza ukawa umeelewa ni nini ambacho kinachoendelea pale, au wengine labda ukawa hujaelewa ni nini kinachoendelea pale. Lakini mimi leo sasa ngoja nikusanue bwana, zile katuni unazoziona wewe au kama hujawahi kupata kuziona unaweza ukazitafuta zenyewe, hizo uwaga ni utabiri. Yani mara zote uwaga hivyo, ukiona ile katuni imetoka basi ujue kabisa hili tukio litakuja kutokea hapo baadaye, na kama halijatokea linaweza likachelewa, kwa sababu mengi sana yakitoka vile uwaga yanakuja yanatokea. Sasa cha kukujuza zaidi na zaidi, katuni ya The Simpson bwana, hii ni tamthilia za katuni iliyodumu kwa zaidi ya miaka 30, na katika miaka hiyo bwana imefanikiwa kutabiri matukio makubwa mbalimbali, na moja ya matukio hayo ilishatabiri kuzama kwa submarine ile ambayo ilifahamika kama Titan. Pia kwa mwaka 2008 ilitabiri Barack Obama atakuja kuwa rais wa Marekani na ikatokea kweli, na hata hiyo Titan pia ilitokea kweli, ilizama. Na kwa mwaka 2000 pia ilitabiri kwamba Trump atakuja kuwa rais wa Marekani, ambapo tuliona 2016 kitu kikatokea kweli. Na kwa mwaka 1997 walitabiri mlipuko wa Ebola, ambapo kwa miaka 17 sasa baadaye, umeona ugonjwa huo ulikuja kuwa janga kweli barani Afrika. Hizo hapo huo mfululizo wote unakuwa unaenda kwa season, yani series. Umeona, ya kipande cha kwanza kitaelezea tukio hiki, kipande cha pili tukio hili, na si kwamba ni series ya moja kwa moja kwamba kama tulivyozoea kwenye movie na tamthilia nyingine. Hapana, anaweza akatoa leo akakaa baada ya miaka kadhaa akaja akatoa tena, kwa sababu ni jambo la utabiri. Sasa mimi sielewi kama huyu jamaa yeye ni ana kile kipawa maalum alichojaliwa labda na Muumba au ni vipi, kwa sababu vyote ambavyo waga anakuja na akivitabiri vinakuja kutokea kweli. Lakini pia nikuongeze hapo, mwaka 1998 alitabiri bwana kwamba kampuni ya Fox itakuwa sehemu ya kampuni ya Disney, na kisha miaka 19 baadaye, yani 2017, ilitokea taarifa kuwa Fox imenunuliwa kwa mabilioni ya fedha na Disney. Umeona, kwa jambo lilitokea kweli, na hata kifo cha Kobe Bryant pia huyu jamaa alikitabiri, pamoja na kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Hivyo vyote huyu jamaa bwana alivitabiri. Sasa kwa 2024 utabiri umeangukia kwa makamu wa rais wa Marekani, huyu mwanamama anaenda kwa jina la Kamala Harris. Sasa unaambiwa katuni ya The Simpson ilitabiri tangu mwaka 2000 kuwa Kamala Harris atakuja kuwa rais wa kwanza wa kike Marekani. Sasa hii ni baada mwandishi wa katuni hizi za Simpson ambaye anaenda kwa jina la AI kutweet kupitia akaunti yake pale ya Twitter ambao kwa sasa tunaitambua kama X, kuwa anajivunia kwa utabiri wake huu aliofanya kupitia katuni hizo za Simpson, ikiwa ni baada ya kujitoa kwenye kushindana urais 2024. Tunamzungumzia Joe Biden. Yes, kama taarifa ambazo zipo, Joe Biden bwana yeye ameamua kutoka kabisa katika kinyang'anyiro hiko na kumpa tafu, kumpa shavu, yani kumsogeza mbele mwanamama ambaye ni makamu wake kwa sasa, kwamba bwana, kwa muhula huu wa pili kupitia chama chetu embu gombea bwana. Umeone kwa mambo kama hayo, na tunaona kabisa wapo washirika wengine akina Bill Clinton pamoja na mke wake na mabilionea wengine na marais wengine wengi tu akina Barack Obama, wote wanasupport hili jambo. Kamala Harris bwana agombanie aje kuwa hivyo. So Simpson yeye katika series yake mojawapo ameshatabiri hiki kitu, umeona yeah, na wafuatiliaji kama hivyo tumekisanukia, tumekiona, nimekusogezea kwako karibu. Yeah, I'm a Gary's Cliff.